Kwamba huu ni mkutano muhimu na uliitishwa na baraza kwa kusaidia na ofisi ya msajili wa vyama vya siasa. Ni mkutano wa wadau. Huo mkutano wa wadau, lengo kubwa ni kuongelea hali ya demokrasia vyama vingi nchini, na humo ndani ndio tunaongelea changamoto na mambo kadhaa. Tumeupanga kiasi kwamba kutakuwa na mada kadhaa, na hiyo ni kwa manufaa ya wadau wenyewe. Tunapoongelea wadau, ningependa tu umma ujue, tusiwe tunaweka kichwani tu vyama vya siasa. Wadau wa siasa ni wale ambao shughuli zao kwa njia moja au nyingine zinahusiana na masuala ya demokrasia. Sasa wengi wanakosea wakifikiri ni mkutano wa Mheshimiwa Rais na vyama vya siasa. Hapana. Nitumie fursa hii kutoa ufafanuzi. Baada sisi kuitisha mkutano wa wadau kusudi tuongelee swala hili la demokrasia, tukaona itapendeza tumuombe Mheshimiwa Rais aje kutufungulia mkutano huu, na hata kufungwa utafungwa na Rais wa Zanzibar. Lakini siku, nipende kuwaambia wanasiasa, siku ya rais kuongea na vyama vya siasa, huo muda upo na itapangwa. Kwa hiyo kwa kitendo cha mkutano huu nilitarajia wadau wote wenye madukuduku yao, huu ndio ulikuwa wakati mwafaka wa kuhudhuria mkutano huu. Sipendi kusisitiza kwamba ni shurti wafike. Huu ni mkutano wa hiari na ndio maana tumetoa mialiko. Lakini mimi binafsi nilitegemea kwa maudhui ya kikao hiki, sikutegemea watu wasuse kuja kwenye mkutano huu. Hata kama kuna watu waliosusa, mimi ningependa kukaribisha zile sababu zinazowapelekea wasuse waje wazizungumzie kwenye mkutano huu. Kwa hiyo labda tu niseme, nirudie tena, na wakaribisha watu wote walioalikwa kama wadau kwenye mkutano huu wafike, na hii yote ni kwa ajili ya manufaa ya taifa letu na kwa mustakabali mpana wa mambo ya kukuza na kuimarisha demokrasia nchini.